Wana Azimio wameendeleza mikutano na wafuasi wao katika kaunti ya Kilifi, ambapo kinara Raila Odinga amesema kuwa Rais William Ruto aligeuza sheria ya kuwateua makamishena wa IEBC.
Ruto amebadilisha sheria ya kuteua wanachama wa tume ya uchaguzi, amebadilisha kwa bunge, kwa kununua wabunge. Sasa yeye anasema yeye anafuata katiba. Tunataka kuambia yeye hajafuata katiba, yeye anakiuka katiba. Kwa hivyo sasa yeye amekiuka katiba, tutamenyana na yeye kikatiba.
Raila na wandani wake wakisema kuwa kamwe hawatatishiwa na viongozi walio serikalini, wakisema kuwa maandamano inaruhusiwa katika katiba ya Kenya na hivyo hawaendi kinyume na sheria.
Katiba inaruhusu Wakenya kuungana pamoja, kugoma, kuketi chini hata kwa barabara, vile vile kuruhusu Wakenya kufanya maandamano. Maandamano ikuruhusu, sawa? Mko tayari kufanya maandamano? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa. Na hii maandamano itakuwa ya amani.
Viongozi hao waliongeza kuwa Rais William Ruto ameshindwa kuliendesha taifa kwa njia ipasavyo, wakisema kuwa hali ya juu ya maisha na uteuzi wa jamii moja katika nyadhifa kuu serikalini ni ishara ya serikali iliyoshindwa kushughulikia maslahi ya Wakenya.
Anasema ati Kenya ni kampuni, na kuna wengine ambaye wana hisa mingi zaidi, wengine wana hisa kidogo. Ati yeye kazi yake pale Ikulu ni kukaa pale, akiona kama wewe huna hisa na huko hapa mbele, anakuambia wewe rudi nyuma. Anatoa mtu ambaye ako na shares mingi huko nyuma, analeta hapa mbele. Si hiyo ni ubaguzi? Hiyo ni ubaguzi? Ndio mnaona mambo ya ukabila kwa ajira ya kazi. Ajira ya kazi kuna ubaguzi kubwa kabisa. Bwana Ruto hajui Kenya. Alipokuwa anafanya kampeni alijua kila kona ya Kenya. Lakini sasa ile yeye anaajiri watu hajui Kenya sasa. Kabila yake peke yake.
Nataka tuelewane ya kwamba sisi tutakuwa tukifanya ile katiba imeturuhusu. Na wale mtajitokeza tarehe 20, iwe ni hapa Kilifi, iwe ni Nairobi, tafuta kitambaa ya white ya kumaanisha sisi ni watu wa amani.